Ina maana pale naonyesha walishatoka kufanya kile kitendo, ndio maana yule mwanamume akaenda zake kuoga, yule bibi kama yule akawa amebaki kule ndani anamsubiria bwana wake arudi. Lakini huyu mama mimi nahisi sijui kuna kitu gani haswa anachonitafuta au kuna kitu gani haswa mimi nilichomlia au nilichomfanyia. Yule bibi anadai kwamba yeye ana dawa za mapenzi, ana dawa za kumvuta mwanamume kwamba hata.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, imekuwa kawaida kwa siku ngapi hizi tunakuletea kisa fulani cha huyu dada Latifa ambaye yeye amekuwa na ugomvi mkubwa sana na mama mkwe wa kaka yake ambaye naye ni kama mama mkwe wake, Mama Khadija, hasa akiwa mtaki nyumbani kwake. Kama kawaida yetu tumekuja hapa kutaka kujua mengi zaidi, nini kinaendelea kwa sasa, kwa sababu Wifi Latifa alisema mama yule hamtaki nyumbani kwake kwa sababu anahisi na mahusiano na mume wake. Tunataka tujue mengi zaidi, mambo yanaendaje? Mambo vipi Wifi Latifa?
Salama, sijui wewe.
Kwetu sisi poa kabisa, japokuwa tumekuwa na wasiwasi juu ya hali zenu nyinyi na mahusiano ya kifamilia na kimawasiliano na ndugu zako.
Hali zetu kwa ujumla kiafya ni nzuri, ila hali zetu yani kama hali yangu mimi kwa upande mwingine kuhusiana na familia yangu sasa hivi ishakuwa tatizo.
Ishakuwa nongwa tena.
Ishakuwa tatizo kubwa tena kubwa vibaya mno. Yaani linanichosha hapa ninavyokuambia kakaangu. Sijui hata nielezeje.
Okay, mara mwisho tunapokuja hapa ulisema yule mama hutaki kumuona nyumbani. Sasa nini kinachoendelea mpaka unasema limekuwa tatizo kwako?
Kweli nilimkataa na nimemkatalia yani mpaka hadi ilifikia hatua hadi kushikana. Lakini bado yani mpaka saizi bado kuna fukuto zito sana linaloendelea kwenye familia yangu na sina raha hapa unavyoniona, wala sina amani. Yaani tayari lishakuwa tatizo kwangu.
Kwamba yule mama ulimuonya mwanzo mpaka mkafikia mmeshikana, labda nini kafanya? Labda kakushtaki au kuna nini kinaendelea mpaka umekuwa mpole hivi umenyongea namna hiyo?
Yaani bora hata angenishtaki ningejua moja kwamba nimeshtakiwa. Hii kesi tutaenda kuiongea, either itaisha au itaendelea, sijajua. Ila sasa, yani sasa hivi imekuwa yule mama ni mtu mbaya sana. Yaani sasa hivi mpaka mume wangu mimi mwenyewe anafikia hatua mimi ya kunigeuka.
Wewe.
Ananiongelea maneno mabaya na kusema kwamba mimi kashanichoka na hawezi kuwa pamoja na mimi tena kwa sababu kashanichoka, nina gubu. Yeye hana raha, akiingia ndani maneno ni hayo hayo kuhusiana na huyo mama yake Khadija. Kwa hivyo yeye anachosema nimechoka, kama wewe unaona kama mimi natembea naye basi haya tufanye mimi natembea naye.
Kwani labda ulitumia njia gani kuongea na mmeo mpaka anafikia kutamka hayo maneno? Ulikuwa unamkaripia au uliongea naye kwa upole tu kawaida?
Niliongea mara ya kwanza kwa upole, mara ya pili nilivyokuwa naona sielewi kweli yale mambo, mbona ile siku nilivyokuwa nimeona yule mama yuko chumbani kwangu, alafu mume wangu alikuwa bafuni anaoga. Nilivyokuja mume wangu alijitetea kama alivyojitetea kwamba yeye alikuwa anaoga, labda tu yule mama aliingia baada ya yeye kutoka kuoga. Mimi nikaamini na niliongea kabisa na kujitamba. Lakini baadaye katika kuchunguza na majirani wakanielezea, kuja kujumlisha au kuja kuunganisha yale maneno na yale matukio, nilivyokuja kujumlisha, nilikuja kuona kwamba yule mwanamume muongo.
Tena naye anakuwa mwongo.
Ni muongo. Ina maana kwamba wale kweli walikuwa ndani kwangu. Ina maana pale naonyesha walishatoka kufanya kile kitendo, ndio maana yule mwanamume akaenda zake kuoga, yule bibi kama yule akawa amebaki kule ndani anamsubiria bwana wake arudi.
Oh. Yaani kumbe walifika mbali kiasi hicho na wewe bila kujua.
Bila kujua nani, yani mazito, yani naongea kwa uchungu, roho inaniuma. Sio kama naongea hivi sio hata nisemeje yani.
Okay. Unasema sasa hivi mmeo anatamka maneno ya kwamba kama wewe unaamini mimi natembea naye utoke. Bado hujanijibu swali langu. Ulizungumza naye vipi? Maanake unasema tu umekuja kujumlisha na kugundua kwamba ni kweli. Ulizungumza naye vipi mwanaume mpaka anakujibu?
Mwanamume mara kwanza ni kama vile nilivyokuelezea, niliongea naye kwa utaratibu. Ila baada ya kuja kusikia yale maneno kwamba ni kweli na kuja kujumlisha matukio, nilivyokuja kuona kwamba ni kweli, ibidi nimuulize.
Kwa upole.
Nimuuliza kwa upole, lakini yule mwanamume kawa anaonekana kama nini?
Anakataa bado. Ehe, bidi sasa yeye alivyonipanikia na mimi bidi nipaniki. Nikamwambia haiwezekani kwa sababu mimi gani naongea kwa utaratibu, wewe mwenzangu unakuwa uko juu, kama kweli kitendo hujakifanya, kwa nini unakuwa mkali? Kumwambia vile akajiona kama yeye kama kidume tena. Akaanza ukali. Kwa na mimi nikaona huu unyonge, kwa nini niwe mkali wakati ile sio sura yangu? Mimi mwenyewe nishazoea kukuwa mkali. Nikaona hata usinitanie, ndio maana pale nikaanza kupaniki, nikaanza kufoka, nikaanza kufanya nini. Baadaye yule mwanamume ndo naye akaja kuwa mkali, ndo kuongea maneno hayo.
Latifa, mtu akisema unagubu atakuwa anakuwa sahihi au anakosea?
Kwa ile ananikosea. Sababu hata ukiwa ni mwanamke wa design gani, lazima utaongea kutokana nini? Gubu ina maana kalianzisha yeye. Mimi nisingeongea au nisingeongea maneno yote yale kutokana na yeye mwenyewe vitendo anavyovifanya na yule mama. Ndio maana hata na mimi nimekuwa na gubu. Kwani gubu linaanzishwa na nini? Kuna gubu la hulka kwamba huyo mtu ni ndivyo alivyo, ndivyo alivyozaliwa. Ila mimi sipo hivyo. Na maana mimi ukinichokoza ndo utauona uhalisia wangu. Ila kama hujanichokoza, maisha mengine nini yanaendelea. Lakini huyu mama mimi nahisi sijui kuna kitu gani haswa anachonitafuta au kuna kitu gani haswa mimi nilichomlia au nilichomfanyia mpaka kiasi kwamba anaweza kunifanyia mambo kama haya anayonifanyia mpaka dakika hii.
Kwa hiyo sasa ni nini utakifanya? Hatua gani utachukua kwa haya yanayoendelea? Manake yanatishia uhai wa familia yako, ya mahusiano yako na ndoa yako.
Yaani sijui nikwambieje. Yaani kama tulikotoka, tulitoka kwenye mambo ya kishirikina mpaka nikasema mimi tena ushirikina basi. Nashangaa mama anataka kunirudisha nilikotoka. Kwa kweli, yani mimi mwenyewe najishangaa na wala sitamani kwa kweli, kwa sababu nilisharudi hadi kwa Mola wangu nikatubu, nikasema ushirikina mimi tena basi. Lakini ninachoshangaa huyu mama anataka kunirudisha nilikotoka. Mimi sitaki. Kwa nini anakuwa ananifanyia hivyo?
Inakukata kwa kiasi gani kuona mmeo, baba wa watoto wako, anakuwa na mahusiano ya kimapenzi na mama ambaye amezeeka kama yule mama mtu mzima ambaye ni sawa na mama yako?
Inauma, na ndio maana naongea hapa, inauma. Sababu gani? Angekuwa binti labda ambaye nalingana naye mimi, makamu yetu sisi, au labda mimi hata ni mdogo kwangu, ningesema kidogo angalau mume wangu kanizidi au kanifanya nini, labda mimi sina vigezo. Lakini tayari yule ni mtu mzima, age ishaenda. Sijajua hata ni kitu gani labda yule bibi amempa yule kaka mpaka kiasi hicho mume wangu mimi mpaka saa hizi tulikuwa tukikaa tunaongea vizuri, tunaelewana. Saa hizi mpaka inafikia hatua mume wangu mimi ananijibu anavyojisikia yeye, mume wangu mimi anaongea anavyotaka yeye kwa sababu ya yule bibi. Sijajua kwa kweli, yani yule bibi, yani sijui kwanza katokea wapi, yani sijui ni nani hata alimleta huku kuja kufanya mambo hayo, yani mimi mpaka nachoka.
Unafikiri ni hiyo tu ya kusema labda mapenzi amempa, au kwa sababu ile mama na mambo fulani ya kishirikina labda ametumia dawa kumvuta mmeo mpaka mmeo ajielewe?
Inavyosemekana, kwa sababu yule bibi kuna mtu jirani kwa pale kwa mwanae Khadija ambapo alikuwa anakaa, alikuwa na mambo yake anamhadisia. Sasa yule mtu kaja kunihadisia mimi kwamba yule bibi anadai kwamba yeye ana dawa za mapenzi, ana dawa za kumvuta mwanamme, kwamba hata akimtaka mwanamme, yani yule dada alimuelezea shida zake, alikuwa na matatizo. Ndio yule bibi akafunguka. Ndio akasema kwamba bwana, mimi hizo dawa shoga yangu mimi ninazo. Kwa hiyo sasa na mimi yule dada alivyokuja kunielezea ndo nikaona itakuwa hata huyu mume wangu sio yeye, labda sio akili yake, ila isipokuwa kavutwa na madawa. Kwa hiyo yule bibi, yani mimi mpaka dakika hii simuelewi ni mchawi wa design gani, ni mtu wa kuloga wanaume wa wenzie. Haya, kaja katuloga sisi, katuweka miguu, kaona isitoshe. Haya, tumejitibia, tumerudi kwenye hali zetu na sisi tumemrudishia ule ugonjwa, tumekuja tumemsaidia. Saa hizi tena anafufua mambo mengine. Yaani mpaka sasa sijamuelewa huyo bibi ni mtu wa design gani. Ana roho mbaya, hiyo ni roho mbaya, ni roho, yani sijui ni roho ya aina gani. Yaani mtu afu mtu mzima, yani sijampatia majibu mpaka dakika hii.
Unafikiri kati ya hawa wawili ni nani hasa ambaye atakuwa amemfuata mwenzake kati ya mmeo na huyo mamako? Mama Lina?
Ni huyo mama. Yaani huyo mama ndo aliyomfuata mume wangu, kwa sababu Mara ya kwanza mume wangu tulikuwa tunampinga wote, tukaa tunamuongelea mchawi nini nini, si unajua. Lakini baadaye mume wangu saizi ndo kama hivyo anavyonijaribu kunisaliti, na maana yule mama ana njia nyingine tofauti na njia za kawaida. Kama angemfuata kwa njia ya kawaida, ina maana kama wangetongozana wenyewe wangependana, isingekuwa kama hivi. Afu ghafla, yani hii ni ghafla, ndo maana nakwambia hivyo.
Unaonaje hili jambo muhusishe wifi yako Latifa na Khadija, uone yeye anaweza akasemaje, kwa sababu saizi mambo kama familia mlikuwa mmesharudi sawa na mlikuwa kila kitu kinaenda sawa.
Tulisharudi tukawa sawa na Khadija nilimfuata. So kama ninavyoongea hapa sikumfuata. Nimemfuata Khadija nikamuelezea, amesikitika kiufupi. Sababu hata yeye hajapenda.
Mama yake anachokifanya.
Ehe, anachokifanya kama mzazi kwanza anamtia aibu ukweni. Haya mambo kwa sababu tulishaongea kaya yameisha. Haya yanayojirudia ni mapya. Ehe, kwa hiyo yeye anachosikitika tu Khadija kwamba mama yake amtia aibu, ila ataongea naye. Na kwamba sio kama hajaongea naye, aliongea naye. Majibu anayatoa yule mama kwamba yeye sio kama yeye ndo kampenda yule kaka, yule kaka kampenda mwenyewe, mtoto kakolea, kwa hiyo hawezi kumwacha. Yule bibi mtu mzima ndo maneno anayoyaongea.
Kumbe ni kweli kiasi hicho.
Yaani mimi nachoka mwenzenu. Sijui hata nisemeje. Yaani mpaka saizi mimi nachoka. Yaani fukuto zito, ni mambo mazito. Yaani hata mengine unaona aibu kuyaelezea, ila itafikia sehemu itabidi tu tuyaweke wazi.
Unafikiri yule mama mtu mzima kapenda nini kwa mmeo? Kitu gani hasa alichokiona kwa mmeo? Au ni nini anachotafuta kwenye ndoa yako wewe na anajua ni ndoa?
Yeye anakwambiaje? Yaani kwamba yeye anamuona huyo ni mtoto mdogo, yeye kwamba ana kadi lake la kliniki. Ndio jibu analojibu, kama mtoto mdogo mimi nimemzaa mimi. Mtoto mdogo kwa mama yake na baba yake, ila sio mimi. Na kama mtoto mdogo mimi kadi lake la kliniki analo mama yake, sio mimi. Ndio majibu anaojibu yule mama mtu mzima. Yaani mpaka dakika hii ninavyokuambia simuelewi. Maneno anayojibu yule mama hayaendani hata na umri wake. Kama mtu mzima unasimama kwenye vyombo vya habari, unaongea maneno hayo, unasimama mbele za watu, majirani zako, unawajibu maneno kama hayo. Anavyokuambia hivi, anataka kabisa nitoe mimi, aingie akae yeye.
Mambo yanafika mbali haya. Mambo yanaenda mbali.
Yaani linaloendelea hilo mimi, ila mimi sitokubali. Yaani nimekaa hapa naojiwa, nasema mimi sitokubali.
Uibiwe mume na kibibi.
Yaani mimi sitokubali. Na yaani namalizia tu kwa kusema sitokubali. Maneno mengine nahisi watu watamalizia wenyewe, ila sitokubali.
Okay. Una maneno gani ambayo unaweza ukamwambia mmeo? Mmeo unajua mmetoka naye mbali sana, mmepitia mitihani kadhaa. Sasa saa hizi ni kama ameanza kukugeuka. Unaweza ukamwambia nini mmeo sasa?
Mimi mume wangu kwa sababu tumefunga ndoa, sio mume labda wa kubipu bipu au mume wa vipi. Mimi ninachotaka kumwambia kwamba mume wangu, kama kweli unanipenda na kama kweli huko ulikoingia ilikuwa ni dawa tu, basi toka mume wangu, huko unapotea. Tulikuwa wenyewe tunaishi vizuri, maisha yetu yalikuwa yashaanza kuwa mazuri, tushabadilika, tunaendelea vizuri na maisha yetu. Ila tu huyo bibi ndo kaja kaharibu ndoa, anataka kuharibu ndoa yetu, huyo kama kidudu mtu. Ninachokusii mume wangu, kama kweli ni dawa na kufungua mke wako, naomba toka huko ulipo. Kama umelishwa vitu mume wangu, naomba toka, rudi, maisha yetu yaendelee. Ila kama ni wewe mwenyewe kwa mapenzi yako umeamua labda kunizalilisha, kuamua kwenda kutembea na bibi mtu mzima kama yule, basi haya, endelea. Siwezi kukukataza kwa sababu tayari ni moyo wako ushakubali. Ila kama ni dawa, naomba tu urudi. Kama ni mapenzi yako mwenyewe, basi haya, nawatakia maisha mema. Sitoweza kung'ang'ania eti nikang'ang'ania kwa sababu mimi bado mtoto mdogo. Si nienda kachotaka tu baadaye huko, kama mambo ndo yataendelea hivi, nipe tu talaka yangu, mimi niendelee na maisha yangu. Sababu si tena sasa hivi kurudi nianze kulogana na watu, sitaki. Ila patakapobidi, yani huyo mama tu labda awe mpole, asiendelee kuniongelesha au kunijibu au kufanya nini, sitoenda kuhangaika na mambo mengine. Ila kama atarudia huko, kwa kweli tutaumizana. Kwa sababu mimi mwenyewe sijatarajia hili kunitokea kwa sasa hivi, kwamba mimi nije niachane na mume wangu kwa sababu ya bibi kizee kama yule. Ila kwa sababu ishatokea, Sina jinsi.
Okay. Huyu mama unaweza ukampa ujumbe gani huyu anayeingilia ndoa yako? Na tunajua una machungu sana, lakini wewe mwambie maneno yako ambayo unaweza kumwambia.
Maneno mimi naweza kumwambia huyu mama, namwambia we bibi mtu mzima, naomba kaa mbali na ndoa yangu. Mimi huyo ni mume wangu wa ndoa, na hisi hata wewe mwenyewe unajitia tu aibu. Huko kijijini ulikotoka umemwacha mume wako ambaye mnaendana, mnalingana hadi kiumri. Huyu ulomfuata mtoto wa watu bado mdogo, kama unavyosema wewe huna kadi lake la kliniki, kweli huna, lakini bado mdogo, haendani na wewe kutokana na kiumri, kwa sababu wewe umemchukua kimadawa. Lazima umrudishe mume wangu, ila kama itashindikana basi tutajua tunafanyaje mimi na wewe, ama zako ama zangu, lazima kieleweke.
Okay. Wifi Latifa ndo anamaliza hivyo, ama zake ama zako. Tunaomba haya mambo yaishe salama. Kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.